Halo.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatuma, napiga simu kutoka Katoro Geita.
Fatuma, karibu sana kwenye Mchongo Chapchap. Moja kwa moja tunaenda kwenye hatua yetu ya kwanza ambayo ni mchapio.
Ndio.
Okay, Mr. Mchongo, tuletee mchapio.
Tuletee mchapio. Naam, Fatuma, wakati wa mchapio ndio huu hapa, na mimi nitakusomea sentensi ambapo wewe unatakiwa irudie hiyo sentensi mara tatu. Mimi nitakusomea kama mara mbili ili kukuweka sawa, kisha Sara atakupa muda na uweze kujibu.
Ndio.
Uko tayari Fatuma eh?
Ndio, nipo tayari.
Haya, sentensi yangu inasema, katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata kata. Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata kata.
Okay, Mr. Mchongo, tuletee countdown moja kwa moja Fatuma aweze kujibu swali letu.
Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata kata. Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata kata. Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata kata.
Mr. Mchongo, tuambie amepatia ama amekosea?
Yeah, ilikuwa kiduchu.
Oi! Kidunchu akosee, lakini amepatia.
Na ameshinda nini hapo?
Na hapa amejishindia package yake ya Azam Pure ya shilingi 15,000.
Naam.
Hivyo Fatuma, tunaendelea kwenye hatua yetu ya pili ambayo ni zege.
Mr. Mchongo, tuletee zege. Fatuma, uko vizuri kabisa na tunaenda sawa sawia, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Na hatua inayofuata hii hapa ni ya zege, ni rahisi zaidi, ambapo mimi ninachotakiwa kufanya ni kukusomea au kukueleza maelezo kadhaa, ambapo ndani yake atakuwa na swali na jibu litatokana humo humo kwenye hayo maelezo. Kwa hiyo unatakiwa ujibu, au sio?
Sawa sawa.
Haya, tunaanza namna hii. Sultan Kosene, raia wa Uturuki, anaaminika kuwa ni mtu mrefu kuliko wote duniani anayeishi kwa kuwa na urefu wa mita 2.51. John Brower kutoka Marekani amevunja rekodi ya uzito kwa kuwa na kilogramu 635. Lucia Zarate ni mtu mwepesi kuliko wote. Alipokuwa na miaka 17 alikuwa na kilogramu 2.1. Kucha ndefu kurekodiwa zilikuwa na urefu wa sentimita 909.6 kwa raia kutoka India, na huyu bwana alikuwa anaitwa Shidar Chila. Sasa swali linakuja, kucha ndefu kuliko zote zina urefu gani?
Okay, Mr. Mchongo, tuletee countdown Fatuma aweze kutujibu swali letu.
909.6.
Mbona kama una secretary hapo pembeni?
Fatuma, una uhakika?
Ndio.
Haya, mimi namwita Mr. Mchongo. Mr. Mchongo, tuambie amepatia ama amekosea?
Wayo!
Oyo! Yeah! Sekretari hajamwangusha.
Hajamwangusha.
Yes. Hapo Fatuma amejishindia package yako ya Azam Plus ya shilingi 23,000. Moja kwa moja tunaenda kwenye hatua yetu ya tatu ambayo ni kivuruge.
Yep. Kivuruge kinakuja. Mr. Mchongo. Yep, tunaendelea Fatuma, tuko pamoja au sio?
Ndio, ndio.
Kwenye kivuruge ni rahisi, linakuja neno la Kiswahili lililovurugwa vurugwa katika herufi zake, unatakiwa zile herufi uzipange lilete neno lenye maana ya Kiswahili. Upo tayari kwa ajili ya hiyo?
Ndio, nipo tayari.
Sara, tumuongoze.
Okay, yes, Mr. Mchongo tayari ushatoa mwongozo eh? Mr. Mchongo, tuletee neno ambalo limevurugwa vurugwa, Fatuma aweze kuliweka sawa. Zeua, zeu.
Zeu, zeu.
Zung.
Kama vile
Fatuma, sekunde zinakwenda.
Uwezo.
Eh?
Eh?
Uwezo.
Hauna uwezo wa kuling'amua hilo?
Ninao uwezo.
Sasa uwezo upi unaongelea?
Kasema uwezo.
Uwezo.
Basi mwite Mr. Mchongo tuone kama
Haya, Mr. Mchongo, tuambie amepatia ama amekosea?
ana uwezo hana.
Anao. Anao, Fatuma ametisha.
Wayo! Fatuma uko vizuri, umeshinda, uwezo nao.
Yeah.
Uweze ameshindia pakeji yake ya Azam Play ya shilingi 35,000.
Kashinda nini hapo? Na 5. Yes.
Yes, kwa hivyo tunaenda kwenye hatua yetu ya 4 ambayo ni Bambi.
Nam. Bambi. Mr. Mchongo tuletee Bambi. Naam, hapa Fatuma tunaenda kwenye Bambi ambapo inakuwa ni ile picha iliyofichwa nyuma ya namba namba, nyuma kuna mtu maarufu. Upo tayari kushiriki kwenye hilo?
Ndio, nipo tayari.
Naam, Sara, twenzetu kampe Bambi pale tuone kama ataweza kuimudu Bambi yetu au la.
Thank you. Yes.
Au sio bwana?
Okay, Fatuma.
Msikilize sasa Sara.
Yes, Fatuma namuita Mr. Mchongo. Sawa?
Ndio.
Swali ndo hilo na sekunde zako ndo hizo hapo.
Sasa
Nitajie namba.
28, 22, 29, 23, 17, 16. Mape.
Eh?
Nape Waziri.
Mbappe.
Una uhakika?
Nape.
Ndio.
Okay. Mr. Mchongo amepatia ama amekosea, lakini Fatuma sekunde bado unazo.
Jamani jamani, mtu anafeli hivi hivi.
Anyways, yes.
Wayo Kylian Mbappe.
Mbappe.
Chuma kinacheza kule Ufaransa na unaweza kukiangalia vile vile kupitia Azam TV, au sio bwana?
Yes.
Na hiyo hapo Azam TV kiti yako umeipata.
Zawadi ndo kama hiyo na waka waka. Na waka waka.
Ndio. Kwa kama Fatuma kuna mtu alikwambia ni Mbappe wewe umjui, basi sasa hivi utakuwa unamuona live kupitia Azam TV kiti yako hiyo hapo, au sio?
Hongera sana. Amemuona.
Ndio, ndio.
Umecheka kweli, umeambiwa wewe, nimeshtuka.
Maana baba akacheka. Sekretari anafanya kazi yake, yani yuko makini sana.
Kazi yake vizuri.
Fatuma hongera sana, zawadi ndio hiyo hapo umejishindia. Na moja kwa moja tunaenda kwenye hatua yetu nyingine ambayo ni risasi kidole.
Kidole. Mr. Mchongo leta mambo. Fatuma kaza, Fatuma kaza, una uhakika au sio?
Ndio, ndio.
Hapa sasa ni sehemu rahisi zaidi, zinakuja picha zinazofanana lakini moja tu inakuwa na walakini, kama wakati ule wa Madenge anasema mbona huyu ana walakini. Kwa hiyo picha na walakini ukishaiona unasema ni ipi na unajishindia hapo katika hatua hii. Upo tayari?
Nipo tayari.
Basi Mr. Mchongo tuletee mzigo wa risasi kidole.
Na sekunde zetu. Yes.
Unajinyosha eh? Haya, muda huo ushaenda.
Kahema.
Twende kazi, tupe jibu.
Zile ni za ngumi.
Zile gloves.
Ah.
1 2 1 2.
Fatuma sekunde zinakwenda.
A4.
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 Umeangalia vizuri wewe? Ndugu yangu.
Fatuma una uhakika?
A4.
Haya.
A4.
A4.
Ndo kashachagua.
Okay. Mr. Mchongo tuambie amepatia ama amekosea? Oyo!
Waye!
Yeah! Woohoo!
500,000. Wengine wanasema 5 lakh.
Ah! 5 lakh.
5 lakh, 500 lakh.
Yaani unajua timu zangu bwana zinashinda sana basi.
Wewe kila mtu anaishinda timu yako vipi?
Nalifurahia.
Fatuma unajisikiaje bwana kushinda 500,000 achana huyu?
Nafurahia sana.
Sasa tena rafiki yake sasa hizi.
Hapo nitampa AKA akimaliza, akishinda milioni 1. Yes, Fatuma hongera sana, umejishindia 500,000. Na sasa hivi tunaenda kwenye hatua yetu ya mwisho ambayo ni mchongo wenyewe.
Mr. Mchongo tuletee mchongo.
Yes.
Na Fatuma sasa hivi kimoyo kitakuwa kinaenda pu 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 pu, lakini usijali kwa sababu muda wa mchongo ndio huu hapa.
Mapigo ya moyo yameongezeka.
Na hapa linaitwa swali ambapo lina sehemu kama 4 za majibu. Kwa hiyo unachagua moja ambapo ni katika majibu umepewa hapo hapo.
Yes.
Kwa hiyo sio kazi ngumu.
Aha.
Upo tayari kwa ajili ya hilo?
Aha.
Ndio, nipo tayari.
Haya.
Okay, Mr. Mchongo tuletee swali. Fatuma aweze kutujibu swali letu vizuri sana. Sekunde ndo hizo.
Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Tanzania tarehe ngapi? 19 mwezi wa 3 21, 10 mwezi wa 4 21, 9 mwezi wa 3 21, 9 mwezi wa 3 21.
Okay, sekunde zinakwenda.
Hey.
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 Ndio.
Okay, Mr. Mchongo tuambie amepatia Oyo! Ai, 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 ai.
Ameshinda milioni nzima.
Watu umecheka kipesa.
Eh? Unashindaje milioni afu unacheka kama yeye?
Fatuma, hongera sana, umejishindia milioni 1. Mimi nataka nikukabidhi aka